Ya part 3. Kwa hivyo wanawake wenzangu, ustaarabu kwa mume ni kumfanyia ni muhimu. Na hata kama huna mume, kuifanyia mwili wako pia ustaarabu ni muhimu. Lazima nyumba yako ifikize, lazima nguo zako lazima uzifikize, ufanye ustaarabu hali ya juu. Hata kama huna mume, mtu akiingia kwako ataona una mume. Kumbe mwenyewe unajifanya ustaarabu katika nafsi yako. Ustaarabu hufuta umaskini. Ushaelewa? Lazima uwe mstaarabu kwa mwili wako, uwe mstaarabu katika kupika kwako. Sio wewe uwe mstaarabu na huku tawa wa kumwagika umepita ukijikuna tawa tu, uwezekani hivyo. Lazima ujistaarabu mwenyewe, utukucheza kama hichi mwenyewe, ujifikize fikize nguo zako, ujifikize mwili wako. Umekiingia mwenyewe dadi dadi, raha raha mwenyewe. Sema, mashallah, mke wangu mwenyewe mstaarabu. Hata mtu kwa simti akikupatia, akitaka na kitu fulani, utajua mwenyewe nyumba yako anakupambia vizuri, huna wasiwasi nao. Lakini sasa sio wewe mchafu. Sikia, hujijui jishambui, wala na marobu, ukinuka na marobu kunuka, haina maana. Jamani, muhimu wanawake wenzangu, ustaarabu ni muhimu, ustaarabu futa maskini. Ushaelewa? Ustaarabu futa umaskini. Lazima upate harufu sabuni zako za kuogea nzuri nzuri za kunukia ile haya. Lakini sio wewe marojo, mume toka kazini akirudi hujitambui, hujui ufanye nini wewe, hatekani hivyo. Kwa hiyo wanawake wenzangu, ustaarabu muhimu. Na ustaarabu si kutoka kichechezo wewe ukatia huku chini ukajifikiza nafsi yako, ujue jisha maradhi, ujiroga wewe mwenyewe. Mara sikia, njirogia, wajua mimi na infection, wajua vile, kumbe wewe mwenyewe ndio unajitia maradhi. Kwa hiyo wenzangu, mliojifukiza hamjui namna kujifukiza, mafukizo nafikiri nishawaonesha mimi. Ushaelewa? Kwa mpaka dakika hii nafikiri namba zangu za simu nyote mwazijua, 0720 705 302. Namba Airtel 0755 141 188. Kwa mpaka dakika hii part 3 tunafikia hapo. Inshallah tutakuja kuonana kesho palipo majaliwa inshallah. Shukran sana.